Tuamini sisi. Haleluya. Bwana Yesu abariki sana. Amina pendwa. The challenge of the day.
Changamoto za siku hii.
God created that man and sent him.
Mungu humuumba mtu huyu na kumtuma.
God sent man.
Mtu aliyetumwa na Mungu.
Mtu aliyetumwa na Mungu, utumwe na Mungu, usiende mwenyewe.
Amen. Amen.
Watu wengi wamefeli kwa sababu wameenda wenyewe kwa akili zao, wakaanza kanisa la kwake, sio la Mungu.
Amina. Amen. Ndio.
Nasikiliza, ukienda wewe mwenyewe, hicho cha kwako kibariki mwenyewe kama unazo baraka.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya. Kwa nini shida nyingi kwenye ujumbe leo? Watu walienda, Mungu hakuwatuma.
Amen.
Mwingine Mungu alimtuma, lakini hakumtuma kama mchungaji. Yeye anaenda kuwa mchungaji.
Amina. Ndio.
Mwingine Mungu alimtuma kama mwinjilisti, yeye anaenda kuwa mwalimu.
Amen. Amen.
Utafundisha maporojo yako.
Amina.
Ulikuwa unafundisha.
Ndio. Amina.
Ah, napenda kazi ya mchungaji. Nikwambia unajua shida nini? Shida yako unapenda pesa. Hamna kingine, ni pesa.
Amina.
Ni pesa.
Amina.
Unataka fungu la kumi la watoto wa Mungu, ushinde kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Haleluya. Fungu la kumi ni la mchungaji peke yake. Na wewe nikazie sasa hapo. Aliyeitwa na Mungu.
Amina. Amen.
Ni la mchungaji wako aliyeitwa na Mungu. Na nikwambie hivi, ukiweka fungu la kumi mahali ambapo Mungu hakutaka uweke, Mungu hakubariki.
Amen. Amen.
Na nikwambie unasapoti makosa na wewe mwenyewe uko makosani kwa kusapoti huduma ambayo Mungu hakuituma.
Ndio. Amen.
Haleluya. Hata kutoa fungu la kumi ni muhimu sana.
Amen.
Ukitoa fungu la kumi ndio Mungu anaongeza mafunuo kanisani.
Amen.
Kanisa linakuwa na mafunuo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nikwambie, kwa nini unatoa?
Amina.
Natoa fungu la kumi na kanisa liko vile vile?
Amen. Amen.
Huenda pale sio Mungu.
Amina.
Wewe jiongeze.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Usitoe fungu la kumi kila mahali. Toa mahali unapolisha chakula. Na ngoja sasa kama kuna mchungaji wa kweli.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Na mchungaji wa kweli hawezi kusema sasa jamani nisupportini, nisupportini, nisaidieni, wewe si nisaidie. Hapana. Hubiri neno la Mungu, mambo ya pesa achana nayo wewe mchungaji.
Amen.
Wamejaa wengi mno. Wengi mno wamejaa. Kanisa halipigi hatua yote. Mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, mwaka wa 20. Kwa sababu gani? Wanaye mwana wa Kishi kanisani. Ni mteule lakini ni mwana wa Kishi.
Amina.
Sauli.
Ndio Bwana. Amina. Amina. Amen.
Sauli alikuwa ni mwana wa Kishi.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauli Mungu hakumtaka awe mchungaji.
Amina.
Yeye watu ndio walimchagua awe mchungaji.
Amina.
Ndio shida ya kina Sauli leo. Mungu aondolee mbali.
Ndio.
Tuma Daudi fulani na kwa mlango fulani.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya. Ambaye ana ufunuo wa kiungu unaotolewa na Roho Mtakatifu kwa imani katika Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Uone kama Goliathi haanguki chini.
Amina. Kabisa. Hiyo ni kweli. Amina.
Na mpendwa, ukipata mchungaji anayesimama neno la Mungu, ambaye unaona sasa akikuhubiria safari yako inaendelea, simama naye huyo mchungaji.
Amen. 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 Ndio.
Mwombee.
Amen.
Haleluya. Sikiliza, hata tutasimama pamoja na wachungaji wetu